I've got another car. This is a gift for one, it is my graduation gift. Two, it is my New Year gift. Third, it is also my
So mtu wangu, OGA Obinna ameweza kununua gari mpya aina ya Lexus LX 570, and of course ile gari limezua reactions kwenye mitandao ya kijamii, na ukiangalia katika blogs tofauti OGA Obinna ana trend kwa sana. So nataka ukae na mimi nikupeleke into details, mbona OGA Obinna ana trend sana baada ya kuweza kununua lile gari ama baada ya kununua gari jipya. And of course congratulations OGA Obinna before tuanze video kwetu, kwa sababu ameonyesha mafanikio ama ameonyesha fellow content creators kwamba kuna kakitu ama katika content kuna mafanikio makubwa sana. And of course OGA Obinna ni baadhi ya content creators hapa 254 ambao wana mafanikio ama kutokana na content ni watu ambao wameweza kuachieve vitu tofauti tofauti. So guys, before tuanze video ya kwetu, kama ni mara ya kwanza kupatana na YouTube ya kwetu, na kuomba uweze kusubscribe ili usikose mambo mingi ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii. So guys, OGA Obinna ni mtu ambaye ama ni content creator ambaye anafuatiliwa sana, and of course amekuwa pia akisupport watu tofauti tofauti kwenye hii industry ya 254, and of course mafanikio ya kwake pia yamekuwa yakionekana kwa sababu amekuwa akipost achievements zake ama mambo fulani kwenye mitandao ya kijamii. So hapo juzi OGA Obinna aliweza kununua gari lake, and of course kuna video fulani ambayo aliweza kuipost katika Instagram account ya kwake na kusema kwamba ameweza kununua gari mpya. So after OGA Obinna kuweza kupost ile gari, number plate ya kwake imeweza kuzua reactions. Kumbuka Range Rover ambayo OGA Obinna aliweza kuinunua hapo nyuma, number plate ya kwake ilikuwa ni 66, and of course iliweza kuzua reaction kwa sababu watu wengi walikuwa wanadai kwamba ile number plate ya 66, watu wengi wanaamini kwamba inakuanga ni namba ya kishetani ama namba ya Illuminati, kwa sababu ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii watu wengi wanaamini katika hilo, and of course hatujui kabisa kwa sababu hatuna uhakika nalo. So katika ile gari ambalo OGA Obinna aliweza kununua pia number plate ya kwake ni 66, and of course imeweza kuzua reactions kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wakiweza kumrushia maneno kwenye comments wakisema kwamba lile gari ni la ki-Illuminati ama pia ni kama lile Range Rover, kwa sababu maneno ambayo ukiangalia katika comments, mambo ambayo OGA Obinna ameweza kuyapokea ama maneno ambayo amekuwa akiyapokea inaonyesha kwamba watu wengi wanalinganisha number plate kwake na ile namba ya 66 ambayo watu wengi huamini kwamba ni ya kishetani, ambayo pia ukiangalia kwenye mtandao ama katika comments watu wengi huongelea ile namba maneno mabaya kabisa. And of course katika comments pia kuna watu ambao wanaelewa hii mambo na kuna watu ambao wamesema kwamba ukiwa na pesa ama ukiwa na mafanikio kuna uwezekano wa kufananisha number plates za kwako ama number plates za magari ya kwako inaweza kuwa same. Alafu kitu kingine ambacho mafans ama watu wamezidi kukiongelea sana kuhusiana na hili gari lake OGA Obinna ni between fight yake Majembe na Mbavu Destroyer, kwa sababu OGA Obinna amekuwa akipokea a lot of support kutoka kwa viongozi na pia watu ambao wameweza kujitolea kuweza kusupport ile fight. Kuna pesa ama kuna support ambayo watu wengi wamekuwa wakitoa kwa sababu kuna pesa ambazo OGA Obinna amekuwa akipelekewa. So watu wengine pia wanadhani kwamba OGA Obinna huenda pia ametumia ile opportunity ama ametumia zile pesa kununua gari la kwake. And of course guys, katika dunia haswa kwenye mitandao ya kijamii mafans ama kila mtu ana uwezo wa kusema kile ambacho ana feel, and of course sisi kama Trendy Reports tunamwambia tu congratulations OGA Obinna, kwa sababu kuna watu ambao ana motivate na kuna watu ambao OGA Obinna vijana ama kuna content creators wadogo wakiona mambo kama hii pia ama wakiona tukio kama hili ama mafanikio kama haya pia wanajipa moyo wakijua kama katika content creation kuna pesa ama kuna mafanikio makubwa. So katika comments ama watu ambao wamekuwa wakitoa comments kwao, hatuwezi pinga mtu kabisa, kwa sababu kila mtu ana uhuru wa kusema kile ambacho anahisi kusema ama anahisi kucomment. Na kwenye mtandao pia OGA Obinna ni mtu ambaye amekuwa akipokea hate ama watu wengi wamekuwa wakimuonea vibaya ama wakimuonyesha chuki kutokana na mafanikio ya kwake, na pia kuna wale mafans ambao wanampenda. Ukiangalia kwenye comment section Wamezidi kumwambia tu congratulations kwa sababu ni hatua kubwa ambayo OGA Obinna ameweza kuifanya ama ameweza kumake. So guys, kama huja subscribe kwenye channel ya kwetu, na kukumbusha tu tena uweze kusubscribe ili usikose mambo ama videos nyingine ambazo tunazidi kukuandalia. Mimi wako Trendy Reports, tupatane kwenye video nyingine.